إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد، فاتقوا الله حق التقوى، فتقوى الله منار الهدى، والإعراض عنها سبيل الشقاء. Waheshimiwa watukufu Islam, sifa zote kamilifu ni zake Allah subhanahu wa ta'ala. Ziada na rehma na amani zizagae maeneo matukufu alipolazwa kipenzi chetu mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, hakika kumcha Allah ndiyo nuru ya uongofu, na kujiweka mbali ndugu yangu Muislamu na ucha Mungu ni njia iliyokuwa mbaya kabisa. Yaqulu al-Maula tabaraka wa ta'ala, anasema Mwenyezi Mungu mtukufu katika maneno yake mazito watukufu Islam, ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu llaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Enyi watu, muokopeni Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wenu ambaye kakuumbeni kutoka kwenye nafsi moja. Kupitia nafsi hiyo watukufu Islam, Allah subhanahu wa ta'ala akaiumbia mwanamke. Muokopeni Allah subhanahu wa ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ni mjuzi wa yote mnayoyatenda. Ayyuhal muslimun, waheshimiwa watukufu Islam, khalaqa Allahu thaqalaini liibadatihi, Allah subhanahu wa ta'ala aliumba vigogo vya aina mbili kwa ajili ya ibada watukufu Islam. Faman ata'ahu wa'adahu biljanna, yule atakayemtii Allah subhanahu wa ta'ala miongoni mwa vigogo hivyo vya aina mbili ambao ni majini na watu, Allah amemwahidi pepo watukufu Islam. Waman asahu tawaadahu biljazai alalim, na yule atakayemuasi Allah akajiweka mbali na sheria ya Allah, akapuuza maneno ya Allah, akaupuuza mwenendo wa Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu alimuahidi adhabu iumizayo watukufu Islam. Walhisabu indahu subhanahu bimathaqili dhar, na hesabu ya yote mnayoyatenda ni kwake Allah subhanahu wa ta'ala, sawa na udogo wa dhambi ulioje utakutana nalo mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allahu ta'ala, anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, waman ya'mal mithqala dharratin sharran yarah, yule atakayetenda dhambi udogo kiasi gani, liwe ni jambo la shari, hiyo siku ya Kiyama atalikuta limehifadhika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa dhunubu ibadi kathira, ulimwengu tunaoishi watukufu Islam, madhambi ya watu ni mengi. Minha ma huwa kaamthali aljibal, kuna wale wana madhambi.
Mfano wa milima, watukufu Islam. Qala sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani za Allah subhanahu wa ta'ala ziwe juu lake, yajiu yauma alqiyamati nasun min almuslimina bidhunubi ka amthali aljibal, hiyo siku ya Kiyama kuna watu watakuja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni Waislamu hao watukufu Islam, wana madhambi mfano wa milima. Rawahu Muslim. Wa minha ma huwa kazabati albahr, na kuna wale ambao watukufu Islam wana madhambi mengi mfano wa pofu la bahari. Fil hadithi sallallahu alayhi wasallam qal, katika hadithi anasema Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, khuttat hatayahu wa in kana mithlu zabadi albahr. Hiyo siku kwa huruma wa Allah, ndugu yangu wewe uliyebobelea katika maasi, usivunjiki moyo, muombe Allah msamaha. Kuna watu atawasamehe walikuwa na madhambi mengi kama pofu la bahari. Walkabairu la yaghfiruha Allahu illa bitauba, lakini hayo watukufu Islam ni yale madogo madhambi, ama madhambi makubwa hata yasamehe Mwenyezi Mungu isipokuwa pale ambapo binadamu utamwambia Allah, nimekukosea mengi Mola wangu, umenihifadhi Allah, nimekuvunjia heshima yako, ninakuomba Mola wangu nisamehe. Allah subhanahu wa ta'ala japo ni makubwa atakusamehe. Wasaghairu dhunub yukaffiruha Allah in jtunibatil kabair, ama haya makosa madogo madogo Allah subhanahu wa ta'ala huwa ni mwingi wa huruma, anasamehe ikiwa utajiepusha na yale yaliyokuwa makubwa. Qala Allahu ta'ala, anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, in tajtanibul kabaira ma tunhauna an nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilkum mudkhalan karima, ikiwa mtajiepusha na madhambi makubwa aliyokataza Allah subhanahu wa ta'ala, ukajiweka mbali ukajiepusha nayo, Allah subhanahu wa ta'ala anasema haya makosa madogo madogo kwa huruma wake atakusamehe na atakuingiza ndani ya nini? Ndani ya pepo iliyokuwa tukufu. Wadhunubu bani adam wa in kathurat fafadlullahi sabihun ala ibadihi. Elewa ndugu yangu Muislamu, wewe uliyetenda madhambi na ukakithiri katika kumaasi, madhambi ya mwanadamu japo ni mengi kiasi gani, lakini elewa fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala zimeenea kwa waja wake wote. Wa huwa subhanahu tawwabun yabsutu yadahu binnahari liyatuba musii'ul layl. Allah subhanahu wa ta'ala ni mtukufu mwenye huruma, anafungua mikono yake mchana watukufu Islam ili wamuombe msamaha, awasamehe waliokosea usiku. Wayabsutu yadahu billaili liyatuba musii'un nahar, na anafungua mikono yake usiku ya Allah, anatafuta ni wanani waliomkosea mchana ili azitoe fadhila zake. Ndugu yangu Muislamu, awasamehe watu hao. Qala Allahu ta'ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wallahu yuridu an yatuba alaykum. Allah subhanahu wa ta'ala anapenda mtubie na mrejee kwake watukufu Islam. Allah subhanahu wa ta'ala anapenda mumuombe msamaha mara kwa mara katika kutenda yaliyokuwa mazuri, na kwa fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala alituwekea mambo mengi ambayo mwanadamu ukiyatenda ni sababu ya wewe kusamehewa madhambi yako. Wako wapi wanayoyaona haya watukufu Islam? Wali ahamiyati salati wa fadliha, na kwa umuhimu wa hii ibada ya sala, ndugu yangu Muislam, kanat iqamatuha wa aqwalun wa af'alun sababu ghufrani dhunub. Yule anayesimamisha sala, ibada hiyo katika kuisimamisha Katika kauli na vitendo ni miongoni mwa sababu za Allah subhanahu wa ta'ala kukusamehe madhambi yako. Faladhanu ibadatun qawliyatin yawmiyatin mirara, adhana watukufu Islam ni ibada ambayo inatolewa ya kauli kila siku mara kwa mara inajirejea. Yakhutu Allahu bihi alkhataya, kupitia ibada hiyo tukufu ya adhana Mwenyezi Mungu anawasamehe waja makosa yao. Wayughfaru lilmuadhdhin madda sautihi, na anamsamehe mwenye kuadhini pindi anapeperusha sauti yake akisema Allahu akbar, Allahu akbar. Njooni kwenye ibada watukufu Islam, Mwenyezi Mungu ni mkubwa, Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Allah subhanahu wa ta'ala anawasamehe, anamsamehe mwenye kuadhini. Wa idha qala almuadhdhin, na anaposema muadhini, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ninashahidilia ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Faqala man sami'ahu, kisha akasema yule aliyemsikia muadhini, wa ana ashhad, na mimi ninashahidilia hayo, raditu billahi rabba, nimerizika Allah subhanahu wa ta'ala kuwa mola wangu, wa bi Muhammadin rasula, na nimerizika Muhammad kuwa mtume wangu, wa bilislami dina, kisha akasema nimerizika Uislamu kuwa dini yangu. Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, anasamehewa mja huyo atakayemrejelea muadhini hayo maneno yaliyotangulia katika madhambi yake. Rawahu Muslim. Wala yatawaddau rajulun muslim, wala hatawadhi muslim, fayuhsinu alwudhu'a fayusalli salatan illa ghafara Allahu lah, wala hatawadhi muslim akapendezesha udhu wake kisha akasali watukufu Islam, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala anamsamehe yaliyotangulia katika madhambi yake. Ma bainahu wa baina salati allati talika, yanayopatikana baina yake yeye na baina ya hiyo sala na ambayo itayofuata. Muttafaqun alayhi. Wa khutwatul mashi ila salati, na tambo unazotambuka ndugu yangu Muislamu, tizama huruma wa Allah. Hizi ni nafasi ambazo aliweka msamaha wake ndugu yangu Muislamu. Tambo unazotambuka ukija kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, ihdahuma takhutu khatia, tambo moja inavuta madhambi, wal ukhra tarfa'u daraja, na nyingine watukufu Islam inampandishia mtu thawabu na daraja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huruma wa Allah ni mwingi watukufu Islam. Wa isbaghu alwudhu'i ala almakarih, na kutengeneza udhu wakati wa kuchukiza, ni mida ya usiku, ukaamka wakati wa baridi, ukachukua jagi lako, ukachukua birika lako, ukatawadha wakati mzito, wakati ambapo ulitamani nafsi iendelee na usingizi wa tukufu Islam. Wa kathuratil khuta ila almasajid, na unapopiga tambo mengi katika kuja kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala katika swala. Wantidharu salati ba'da swala, na kumaliza kusali ukasema siondoke msikitini, nabakia hapa nasubiri sala nyingine. Tamkhul khataya wa tarfa'u darajati, hizo ibada watukufu Islam ni sababu ya wewe kusamehewa madhambi yako na kupandishwa daraja yako mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waheshimiwa watukufu Islam, huruma wa Allah ni mwingi dhidi ya waja. Ni wanani wenye kuona hizi fadhila wakashikamana nazo katika kutafuta radhi za Allah kwa mengi tuliyokosea? Wanatuambia wana wa ilmu, qala al-imamu, anasema ima wa idha qala al-imam, na anaposalisha watukufu Islam, pindi anaposema imamu samia Allahu liman hamida, ewe Mwenyezi Mungu unayemsikia yule mwenye kukuhimidi. Waqala al-ma'mum, kisha maamuma baada ya imamu kusema samia Allahu liman hamida, Wakasema Allahumma rabbana walakal hamdu, ewe Mola wetu hakika kwako ndiyo kuna shukurani. Fa innahu man wafaqa qawlahu qawla almalaika ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, yule atakayesema rabbana walakal hamdu kisha kauli yake watukufu Islam ikaambatana na malaika na wao wanasema rabbana walakal hamdu, vikaenda sambamba, unasamehewa yaliyotangulia katika madhambi yako. Muttafaqun alayhi. Wa adhkaru ba'da salati, na dhikri unazozitaja baada ya kutoa salamu, baada ya kutoa salamu ukamdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Tukaffiru alkhataya, ni sababu ya kusamehewa madhambi yako. Faman sabbaha Allah fi duburin kulli salatin 33, yule atakayemsabih Allah subhanahu wa ta'ala baada ya sala mara 33, wa hamida Allah 33, na akamuhimidi Allah akasema alhamdulillah mara 33, wa kabbara Allah 33, na akasema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar mara 33. Fatilka 99, inakuwa idadi ya 99. Kisha akasema watukufu Islam akikamilisha 100, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, anasamehewa yaliyotangulia katika madhambi yake watukufu Islam. Rawahu Muslim. Wasalawatul khams, na sala tano ambazo unazisali kusiku, takhutu sayiati. Elewa, ukizisali vizuri ndugu yangu kwa moyo umoja na ukamwelekea Allah, ukitaraji malipo kwa Allah kupitia sala unazosali sala tano, ni sababu ya wewe kusamehewa madhambi yako. Huyu ni huruma wa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, araaitum, enyi masahaba zangu, mnaonaje? Lau anna nahara bibabi ahadikum yaghtasilu minhu khamsa marati, laiti mmoja wenu mbele yake ya mlango, mlangoni kwake kunapita mto wa maji, kisha anaoga kupitia mto ule mara tano. Hal yabqa min daranihi shay, je, mtu huyo atabaki kweli na uchafu katika mwili wake? Faqala sallallahu alayhi wasallam, Mtume kisha akasema, dhalika mithlu salawati alkhams, ndo mfano wa mtu anayesali sala tano. Yamhu Allahu bihinna alkhataya, ukisimamisha sala tano ni sababu ya wewe Allah subhanahu wa ta'ala kukusamehe madhambi yako. Wasadaqatu tukaffiru alkhataya, kisha kuzitoa sadaka kwa sana ni sababu ya kusamehewa madhambi yako. Tusiwi wabakhili watukufu Islam. Linapokuja tangazo, toa kwa ajili ya Allah, tayari ujira umeupata. Inapokuja tangazo, kuna muhitaji ndugu yako Muislamu, toa kwa ajili ya Allah 1000 yako, 500, 2000, wallahi haipotei, na ni sababu ya wewe kusamehewa madhambi yako. Qala alayhi salatu wassalam, wassadaqatu tutfi'u alkhati'a kama yutfi'u alma'u an-nar. Sadaka watukufu Islam zinavuta makosa kama gisi maji yanauvuta na kuuzima moto. Rawahu Tirmidhi. Wal a'malu saliha, na matendo yote mazuri, usizarau jema ndugu yangu, ni sababu ya wewe kusamehewa madhambi yako, kusamehewa yale uliyoyatenda watukufu Islam. Qala Allahu ta'ala, anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, innal hasanati yudhhibna sayiati, hakika mema yanafuta madhambi watukufu Islam. Wa man qal, na yule atakayesema subhanallahi wa bihamdi Fi yaumin mi'ata marra, hilo neno akalisema mara 100 kwa siku. Khuttat khatayahu wa in kana mithlu zabadi lbahar, anasamehewa madhambi yake japo ni mengi kama pofu la bahari. Muttafaqun alayhi. Walafu wasafh sababu limaghfirati dhunub, kisha kuwasamehe ndugu zako na kupuuza yote waliokukosea ndugu zako ni sababu ya wewe kusamehewa madhambi yako. Qala Allahu ta'ala, anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, walyafu walyasfahu, wasameheni ndugu zenu waliokukoseeni, puuzeni, jifaneni hamkuyaona. Ala tuhibuna an yaghfira Allahu lakum, hivi hamtaki na nyinyi Allah subhanahu wa ta'ala akusameheni makosa yenu? Kumsamehe ndugu yako ukapuuza yote anayokutendea ni moja mwa wewe kusamehewa madhambi yako. Tusameane watukufu Islam, ni mengi tunakoseana na tusiweki roho za kulipiza. Amenifanyia hivi, wallahi nitamlipa, hanijui mimi ni nani. Fursa hizi unazikosa watukufu Islam. Waman akala ta'am, na yule atakayekula chakula watukufu Islam, thumma qal, kisha baada ya chakula akasema alhamdulillahi alladhi at'amani hadha wa razaqanihi min ghairi hawlin minni wala quwwa ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Kisha baada ya chakula akasema ninamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyeniruzuku hiki chakula pasina kuwa uwezo wangu, pasina kuwa nguvu zangu. Kuna wenye nguvu kunishinda, kuna wenye uwezo kunishinda, lakini mwanzo wa asubuhi bado kinywani mwao hawajaweka wala utonge la chakula. Ukayatamka haya maneno kwa moyo uliokuwa mmoja, baada ya kula chakula chako unasamehewa yaliyotangulia katika madhambi yako. Rawahu Abu Daud. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi ala ihsanihi والشكر له على توفيقه وامتنانه، واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن نبينا وحبيبنا Muhammad صلى الله عليه وسلم. Waheshimiwa watukufu Islam, ninaanza kulisifu na kulitukuza jina lake Allah subhanahu wa ta'ala kwa mara ya tena. Ninazitaka ziada na rehma na amani zizagae maeneo matukufu alipolazwa mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Amka ndugu yangu, amka, amka kaka yangu, amka. Ni fursa nyingi ambazo tuliwekewa na Allah subhanahu wa ta'ala za wewe kusamehewa madhambi yako. Tazama vifo leo, wengi wanamuitika Allah, tunawazika tunaowajua na wale ambao hatuwajui tunawazika. Wako wapi wa kukimbilia? Fursa hizi watukufu Islam, watapomwitika Allah subhanahu wa ta'ala waende kwa usalama. Mwenye kenda kenda watukufu Islam, wala harejei wala harejeshi salamu. Leo ni yule, kesho ni mimi, kesho kutwa ni wewe. Hii ndiyo ada ya dunia, tenda unavyotenda, lakini marejeo ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha almuslimun, waheshimiwa watukufu Islam, falilkhatia atharun ala albadani walmali walwalad. Elewa madhambi unayoyatenda athari yake na malipo lazima yatarejea kwenye mali zako, au labda watoto wako, au labda Watu wako wanaokuzunguruka kutokamana na madhambi yako. Watukufu Islam, walabdu bihajatin ila ma yamhu Allahu bihi alkhataya, na kila siku mwanadamu anahitaji yale yatayomsaidia kufuta madhambi yake ili amuitike Allah subhanahu wa ta'ala, ili hali amesalimika. Wani'am tazulu bidhunub, elewa ndugu yangu Muislamu, kila siku neema mnazoneemeshwa na Allah, madhambi ndiyo sababu ya kuondolewa kwa neema hizo, madhambi ndiyo sababu ya kuondoka kwa neema uliopewa na Allah. Wadhunubu tahillu binniqam, na madhambi watukufu Islam ndo moja mwa halali zinazostahiki Allah subhanahu wa ta'ala alipize kisasi. Walhajaru laswad nazala min aljannati wa huwa ashaddu bayadi min allaban, na jiwe leusi hilo ambalo linalopatikana katika mji mtukufu wa Makka limeteremka mbinguni, ni leupe zaidi ya maziwa. Fasawadatuhu khataya bani Adam, lakini madhambi ya wanadamu yalisababisha jiwe hilo kuwa leusi. Watukufu Islam, rawahu Tirmidhi. Wa khairu ayami al-umr, na siku bora katika maisha yako yote, yaumu tauba, ni ile siku ulitubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala sallallahu alayhi wasallam li Ka'b, Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwambia Ka'b radhiyallahu anhu, lamma nazalat taubatuhu, pindi ilipoteremka tauba yake, abshir bi khairi yaumin marra alayka mundhu waladatka ummuk, na kupa bishara ewe Ka'b kwa siku bora kuliko masiku yote uliyodiriki duniani tangu ulipozaliwa kutoka kwa mama yako. Ni hii siku ya leo uliyosamehewa madhambi yako na Allah subhanahu wa ta'ala. Waheshimiwa watukufu Islam, adhunubu qabihun, zambi ni jambo baya watukufu Islam. Wa aqbahu minhu, lakini baya zaidi kabisa kuliko hata hiyo dhambi, adamu taubati wal istighfar, ni mtu kushindwa kuomba msamaha baada ya kutenda dhambi. Waman taraka baba tauba wajadahu maftuha, yule atakayegonga mlango wa tauba ataukuta uko wazi. Watukufu Islam, wa min sifati llahi almaghfira wal afwa wasidq, na katika sifa za Allah subhanahu wa ta'ala ni kuwasamehe waja wake, ni kuwasamehe viumbe vyake na kuwa mkweli mbele ya viumbe vyake. Wallahu yafrahu bitaubati taibu ilaihi, na Mwenyezi Mungu ndugu yangu Muislamu anafurahi pindi anapotubu mwenye kutubu. Wayubadilu Allahu sayiatihi alhasanati, kisha anageuza madhambi aliyoyafanza hapo mwanzo kuwa kheri na baraka. Pombe ulizokunywa ndugu yangu, bangi ulizovuta ndugu yangu, uzinifu uliozini, ukitubia tauba ya ukweli, ni siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala vyote anavigeuza kuwa thawabu. Ni kheri zilioje ndugu yangu Muislamu, na ni huruma ulioje ndugu yangu Muislamu. Wa tarku dhanba aisar min talabi tauba, na kuacha dhambi ni kwepesi kuliko kutubia. Waqad yakhfa atharu dhunub, waqad yakhfa atharu dhanbi ala alkhalq, lakin Allah ya'lamu. Elewa wewe hautaki kutubia kweli, dhambi unaweza ukajificha wasikuoni, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anaitambua hiyo dhambi na anaiona. Ala wasallu wasallim ibadallah ala nabiyi almustafa warrasul almujtaba, faqad amarakum Allahu ta'ala bidhalika faqala azza min qailin hakima inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabiy ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Qala sallallahu alayhi wa sallam man salla alayya salatan sallallahu alayhi biha ashara. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن ستة المبشرين بالجنة، ونحن معهم بجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك وأعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين في كل مكان. Allah, tusamehe madhambi yetu, ni mengi tulikukosea Allah, ukatustiri, tusamehe Mola wetu. Ikiwa wewe hutotusamehe, nani atatusamehe? Ewe Mwenyezi Mungu, ziweke baraka katika maisha yetu. Maisha ni magumu Allah, tunarejea kwako Mola wetu, tusamehe na utuwekee wepesi wa maisha. Wenye shida ya kuoa wawekee baraka waowe. Dada zetu wana shida ya kuolewa, zibariki ya Allah na warahisishie wapate waume wacha Mungu waolewe. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilayka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.